Naweza kukupa taarifa tu kwamba usiku wa kuamkia Jumamosi, yani Ijumaa kama hivi, japo ni Jumamosi, itakuwa ni saa 7 usiku kama ambavyo unafahamu masaa namna ambavyo wanachanganya, wanakwambia kabisa kwamba ikifika saa 6 ni siku nyingine. Kwa hiyo hata kesho Ijumaa najua kabisa kwamba watu usiku itachanganya kidogo, lakini mechi ni kama inacheza Jumamosi kutokana na namna ambavyo muda ulivyo. Mechi itachezwa saa 7, lakini kwa huko nchini Morocco mechi inachezwa ni Ijumaa majira ya saa 5. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Sasa kuelekea mchezo huo tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Tunafahamu ni moja ya mchezo ambao tunasema kwamba wanakwenda tu kumalizia ratiba. Raja tayari ameshavuka, Simba nayo kavuka. Sasa twende tuangazie kocha Robertinho amekuja na wachezaji wa aina gani ambao wanakwenda kuwaamini kwamba wanaweza wakampatia kile kitu ambacho anakihitaji. Na kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia hapa wachezaji ambao watahusika kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca saa 7 usiku. Kwa upande wa magolikipa, Aishi Manula yupo golini. Yupo kwa upande wa majina magolikipa baada ya kucheza vizuri mechi ya timu ya taifa mapema kabisa amewahi amesepa zake, ameelekea huko nchini Morocco. Lakini pia Beno Kakolanya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia kwenye upande wa mabeki Shomari Kapombe baada ya kufanya kazi kwenye timu ya taifa, sasa ni wakati wake pia kuhamia kwenye upande wa klabu ambako huko tunasema kwamba ameonyesha kiwango bora. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia kama kawaida baada ya kuomba kutoka kwenye mechi dhidi ya Uganda. Lakini pia Gadiel Michael naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia Joash Onyango naye pia atahusika kwenye mchezo huo, fahamu pia kwenye timu ya taifa ya Kenya kuweza kuitwa. Kwa hiyo ni wakati wake kuendelea kuwaonyesha wana Simba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia Henock Inonga naye pia amesafiri moja kwa moja Mauritania mpaka Morocco. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo. Lakini pia Mohamed Ouattara naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo pamoja na Kennedy Juma. Kwa hiyo kwenye upande wa mabeki mambo yapo namna hiyo. Kwa hiyo hata mwalimu amechagua wale wachezaji ambao anaamini kabisa kwamba watakwenda kumpatia kitu. Upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, Ismail Sawadogo, kiungo huyu pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Mzamiru Yasin naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo Sadio Kanouté, kiungo mwenye kazi kweli kweli, naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Clatous Chota Chama, kiungo mwenye upendo wake, kiungo mtulivu, kiungo mwenye vitu vingi, naye pia yupo. Wakati huo Saido Ntibazonkiza naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Upande wa mawinga Kibu Daniels, kipenzi cha kocha Robertinho, naye pia yupo kwenye orodha kama kawaida. Lakini pia Pape Ousmane Sakho naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo Moses Phiri naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Upande wa washambuliaji naona hapa Jean Baleke ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba. Kwenye kila mchezo anaonyesha kiwango kizuri, kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao wanasema kwamba wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Habibu Kiombo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, pamoja na nahodha John Raphael Bocco. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca. Muda si mzuri sana, lakini watu inabidi mvumilie. Tukishafika Ijumaa saa 4 usiku inabidi usubiri mpaka itakapogonga saa 7. Unakwenda kusubiri, unakwenda kutazama mechi.